Shenzi sana, shenzi. Mimi katika kitu siwezi ni kuvumilia kitu. Sawa, nina koromeo mwanaume, lakini kuna vitu havivumiliki. Na mimi nilichotaka ni kwamba Fakwini ajue tatizo, asiwe anahisi tu kaka yake ndo tatizo, kwamba sawa anampenda Chiko, lakini Chiko anatembea na wifi yake. Kwa hiyo kipindi anamlalamikia kaka yake, oh, kaka yangu hataki mahusiano yangu, lakini ajue kwamba hata huyo Chiko wenyewe hampendi. Wewe mwanaume yule akimpenda mwanamke, we anadili naye huyo mwanamke mmoja. Shenzi sana. Siwezi kuvumilia vitu vya kipuzipuzi. Wewe Fakwini anataka kuchukua uamuzi wa kujinyonga ili hali hajaujua ukweli. Aya, akienda huko ataendelea kuamini kwamba Chiko ananipenda, Chiko ananipenda. Kumbe Chiko naye mshenzi, pumbavu. Kwa hiyo hapo atajua mwenyewe afanye maamuzi gani. Mimi nilichofanya, nimemchukua, nimempeleka akaone, akamwone Chiko na wifi yake wakiwa wanafanya vitu vyake. Maamuzi hapo kwake. Na hata jamii mimi haitonisema, itajua tu nilichokifanya kiko sawa. Siwezi mimi kuvumilia niendelee kuona peke yangu. Watu wenyewe siku hizi makato TRA hawanipi. Kwa nini nyamazi? Naonyesha tu. Sehemu iliyobaki ni kuonyesha ukweli tu. Ukweli ni bora zaidi kuliko uongo. Uongo unasinyaa bwana. Ukweli unadumu. Senzi. Naenda kula ubwabwa sasa ambao wewe Fakwini umekataa kula na ukakimbia.
Nasema hivi, huyu azimie asizimie, apoteze maisha, lakini mimi ninachokihitaji ni pesa zangu. Pesa zangu. Haiwezekani kwenye shughuli alitoroka, sasa hivi amerudi alafu anajifanya amezimia. Dadangu, jitahidi huyu pulize pulize hivyo hivyo, nataka pesa yangu. Pesa yangu.
Kaka, tuangalie hali ya huyu mtu kwanza. Jambo la pesa ni dogo.
Ona unavyoshindwa kuongea. Kaka, pesa ndogo. Wewe unaona ni ndogo kwa sababu hujaitoa wewe. Pesa zilizotoka kwangu mimi ni nyingi. Nikwambie kitu dadangu, ni hivi. Kwenye hili kaa mbali, kama umeshindwa tu kuliongelea vizuri. Wewe ndio utakiwa uongee na mimi vizuri. Unaniambiaje nimwache huyu? Kisa kujizimisha hivyo kimaigizo maigizo. Nasema hivi, nataka pesa zangu. Na ikiwezekana kama huwezi kuongea na mimi vizuri, kaa mbali. Kaa mbali kabisa. Tusije tukafika mbali na wewe. Pumbavu. Kalete maji, tuone kama hatozinduka. Kalete maji. Kalete maji haraka. Takuletea masiara mimi hapa. Wewe kuja tu hapa unazimia. Unajizimisha nini sasa? Haya kweli maji oji. Safi. Hivyo ndio inavyotakiwa. Muinue, muinue. Muinue. Inua mtu wako huyo. Dawa jeuri kusudi.
Kwani hapa niko wapi?
Hapa ni mbinguni kwa mbele kidogo. Hapa tulipo ni mbinguni kwa mbele kidogo.
Ah, nilikuwa na hamu kweli ya kuwaona malaika, maana sifa zao ni nzuri. Ibilisi anakaa wapi?
Hapa kuna malaika wale ibilisi. Hao wote wachanganye kwenye kitu kimoja, napatikana mimi. Ibilisi, malaika ni mimi. Shehe wangu mimi nimekuja hapa kuhitaji pesa zangu. Na baada wewe kufika hapa ukajizimisha, ukajifanya umezimia na kutaka kutusaulisha. Sijaondoka. Na kusubiri na umeamka, nataka pesa zangu.
Usikie bwana mkubwa, usijifanye kujizima data. Matukio yote umeyaona, sema tu nataka kuleta dharau.
Mimi nimeshughulikia tukio la mdogo wangu. Unajua matukio aliyofanya hapa. Nimejaribu kufuatilia, naanza kukimbia wewe.
Wewe umetoka ulipotoka ukaja ukajizimisha hapa. Wakati wa harusi yenyewe wewe kuwepo.
Unajua nilikuwa wapi?
Sijui pesa zangu napata sipati. We dada, nisikilize kwa makini. Ni hivi, mimi nikirudi tena kwa mara nyingine sitakuwa na muonekano wa kanzu wala kilemba. Nitarudi katika muonekano tofauti, na huo muonekano ndio utakaoleta majibu ambayo mimi nitakuwa nimepata haki yangu. Haijalishi majibu gani, na hiyo haki nitaipata kwa njia gani. Nimemaliza.
Usisikia. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mdaiwa afungwe. Lijue hilo. Alafu sasa wewe unaonekana unajeuri sana. Mimi ninakuuliza niko wapi, wewe unajibu tu unavyotaka. Eti sijui mbinguni. Na mimi ndo maana nimekujibu vile ili kesho ujifunze.
Sasa wewe hapa ni kwako, unaniulizaje uko wapi? Utegemea nikujibu nini?
Alafu acha dharau na usiniite mimi bwana mdogo. Mimi na wewe lika sawa. Dharau zinaendelea. Nimekusikia hapo.
Vizuri. Tumeishia. Dadangu, wewe ni shahidi wa kila kitu. Ikitokea nitakachokifanya, bora ashinde huyu kuliko kushinda mimi. Nimemaliza.
Mke wangu yuko wapi?
Kwa kweli hata sijui. Kabla hata tukio hajatokea, mke wako ametoka kabisa.
Uondo.
Vipi asubuhi asubuhi majumbani kwa watu?
Wewe acha tu shoga yangu, Fakwini amefariki.
Mtume Rasuli. Wewe Fakwini?
Ndio hivyo, mwili wake umekutwa akiwa amejinyonga.
Ila hata mimi niliona. Unajua juzi kwenye harusi pale katoka mbio, yani mpaka nikanajiuliza.
Huyo kaka yake mdomo wake wote ule umekata baada ya kupata hizi taarifa.
Yaani hapo unavyoniona mpaka nimechoka. Nilikuwa najiandaa hapa niende kwao nikadai hela yangu. Walikuwa hawajanimalizia hela usomo. Yaani hapa sasa unaniambia mpaka unanichanganya.
Ndio nimeamua kukuletea taarifa shoga yangu.
Asante shoga yangu. Ila jamani Fakwini.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya.
Da, mwanangu, ile shughuli ya pale yani inahuzunisha sana. Tena inasikitisha.
Ila inachekesha.
Haichekeshi. Bibi harusi kukimbia na ile shela pale.
Ehe. Vijana, habari zenu?
Fresh. Yaani wewe mwanangu umetuyeyusha sana wewe. Yaani wewe hatuna namna wewe kabisa. Yaani utuambia kuna mchele, tunakata mauno, tunaishia kushangazwa.
Jamani, mimi ndo nimekuja kuwashangaza tena. Yule bi harusi amefariki jamani.
Fakwini amefariki. Yule demu nilikuwa nampenda sana. Yaani hata pale penyewe nilikuwa nacheza, lakini moyoni mwangu nilikuwa naumia.
Ndio nawapa taarifa. Kwa hiyo naombeni mnisaidie kuzisambaza. Mdomo hamna tena.
Chunga mdomo kuishine.
Ndio hivyo. Ila tu naombeni tusaidiane kutoa hizi taarifa. Kama tulivyokuwa tunasaidia taarifa zile za ubwabwa. Natumaini zitafika.
Basi sawa. Hili tatizo. Yaani yule demu nilikuwa nampenda sana.
Halo. Yaani Fakwini kaamua kuwa muhehe. Kaamua kujitundika. Sasa nisikilize wewe fala. Umepata kampani mpya. Kuna dada anakuja anaitwa Fakwini. Kwa hiyo mtakaa wote, mtapiga stori wote kwa pamoja. Maana si ndio mlichokichagua? Shenzi sana. Yaani hivi vijana wa siku hizi nyinyi mimi mnanichanganya nyinyi. Yaani baada ya kufa kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mnakufa kwa ajili ya mapenzi.
Ambayo hisia imeshindwa kutawala iko kitu. Shenzi sana. Lakini sawa, sawa. Ndio inavyokuwa kwa vijana wa siku hizi. Mmeendekeza sana chini kuliko juu. Mmeendekeza sana chini kuliko juu. Kwa hiyo hiki mlichokichagua ndicho mnachokitaka. Na naendelea kusema wewe mpumbavu hapa. Wewe mimi nikikukuta peponi natoka haraka sana. Na mimi huko ni motoni tu. Anakuja Fakwini utaungana naye. Shenzi sana. Shenzi. Nasema sio shenzi tu, fala. Nasemaje? Wewe fala. Na huyo Fakwini akija mwambie na yeye fala. Pumbavu. Mtu anakufa, unakufa kwa ajili ya mapenzi. Wakati kuna Mungu aliyekuumba ufe kwa ajili yake. Shenzi. Pumbavu. Shenzi. Narudia tena fala. Ngedere.
Habari yako?
He? Leo hujatembea na mkeo? Maana anavyokubana, anakubana, anakubana bwana wewe mpaka unakera.
Hebu jitambue basi. Una taarifa ya msiba wa Fakwini?
Taarifa ninayo na hapa naelekea msibani kudai deni langu. Hawakunimalizia hela yangu ya usomo.
Yaani wewe mwanamke, yaani unamdai mtu ambaye ameshafariki?
Mimi sikumfunda ili afariki wala aende na deni langu. Asa tulia uone leo nitakachoenda kukifanya huko. Yaani naenda kama mtani na nitahakikisha wananipa hela yangu na mambo mengine yanaendelea. Mimi naishi kupitia huu mdomo.
Hapa kweli wala sina. Yaani hana hata chembe ya huruma hata kidogo. Huyu anaweza kaja kuniua hata. Ila nakapenda. Yaani nakapenda. Kana rangi fulani hivi. Awe.
Na imani taarifa umepata.
Ndiyo, ila sijastuka na kifo cha Fakwini, bali nimesikia Chunga amepata mshtuko wa ghafla. Hiko ndio kimenistua.
Kwa hiyo wewe hujashtushwa na msiba, bali umeshtushwa na mshtuko aliopata Chunga.
Dada, taarifa ninayo.
Sikia janja. Kila siku nakwambia ishi kwa mfano.
Oye, ukishagavuta ndogo unatoa na saa mwanangu.
Basi kausha, mimi nataka nikuelekeze nimejifunza nini kupitia ule msiba. Wewe unaona nakurocha. Basi baridi mwanangu. Kula njia yako na mimi ile njia yangu. Ila ule msiba wa Fakwini nimejifunza kitu kikubwa sana mwanangu. Sema nini? Kausha. Nimejifunza peke yangu. So lazima tujifunze wote.
Hivi wewe unajitambua? Yaani umekaa na wanawake wenzio mnaanza kumpiga vijembe mke wangu. Hivi unajielewa kweli?
Sasa unataka nifanyeje wakati wewe ni mpenzi wangu?
Wewe chizi nini wewe? Yule mimi ni mke wangu na sio wala yangu, jitambue. Kama unahisi huwezi kuvumilia, shuka kwenye gari langu. Sijamlazimisha mtu apande.
Manjenga, unaongea nini? Kwa mimi ni mpumbavu sana kuonesha hisia zangu au?
Unakosea, tena unakosea sana. Hutakiwi kunipenda. Tayari mimi na mke, ila mimi natakiwa nikupende wewe.
Manjenga, hivi unajua kuwa mimi nina mimba?
Wewe usinitibue kwa hapa. Tena usinitibue kwa hapa. Wewe usiniambie umeweka kijiti wewe. Hiyo mimba inatoka wapi? Sasa sikiza nikueleze. Mimi tofauti na wanaume wengine. Omba amani.
Lakini Manjenga, vijiti huwa vinapotea.
Mbwa mkubwa wewe.
Vijana wametoka msibani.
Jibu hilo mzee baba.
Ah, safi. Ni kitu kizuri sana kuhudhuria misiba kwa sababu na sisi tutakufa, wapo watakaokuja kuhudhuria sisi. Lakini nyewe mnajifunza kweli mnapoenda kuzika ama mnaenda tu kuzika? Mnakuza akili yenu mnapoenda kuzika? Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja daktari.
Eh.
Mi kuna kitu nimejifunza. Ukimpenda mtu ni bora utoe kodi mapema. Marehemu nilikuwa nampenda sana na nilitamani awe mke wangu.
Toba. Do. Asingeweza kukubalia hata mara moja. Hata mara moja asingeweza kukubalia. Huyu Fakwini marehemu chipukizi asingeweza kukubalia hata mara moja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wanawake hawa wa siku hizi, ambaye anajua wewe na yeye umri mpo sawa, hawezi kukubalia, hususan wanawake wa siku hizi hawataki kuwa na wanaume ambao wako sawa kiumri na wao.
Ila ni kweli.
Daktari, unamaanisha nini? Mbona nashindwa kuelewa?
Yaani hawezi kukubali, hataki kabisa iko kitu, kwa sababu anajua wewe huwezi kumpa kitu chochote, mko sawa. Hata kwenye maendeleo hamwezi kutoboa kwa sababu mko sawa kiumri, hamwezi kuendelea naye hata siku moja. Shenzi wewe, tafuta kitu chako. Yule marehemu tena, shukuru Mungu marehemu kaenda, kwa sababu ndo angekuumiza kichwa, hawezi kuwa na wewe. Yaani huo ndo ukweli. Sasa bora ulivyokuwa hujamwambia. Safi sana. Nendeni. Ukweli ndo hivyo, ndo hivyo hivyo ninavyokuambia, ndo hivyo hivyo ninavyoambia vijana, na sio nyinyi, sio huyu Fakwini tu au nani. Wanawake wengi wa siku hizi ndo walivyo. Yaani unakuta mdada kadada kazuri karembo karembo kakwenda, lakini anatafuta zee limstili, zee limeenda, unaona kabisa huyu ni babu yake au labda nani mjomba au baba, yeye ndo anaenda kujipeleka hapo mbwe. Vijana si hawana hela, wewe unashajua kabisa vijana hawana hela, kwa hiyo anaenda kukaa kwa zee anatulia mbwe. Na sio wanawake tu, hata wanaume unakuta ka kijana fulani handsome ananyanyua chuma, lakini kuna limama libibi lizee linamstili, anampa kigari, anampa kijumba cha kukaa. Ndio maana UTI haziishi. UTI magonjwa sugu kibao hayaishi. Unakuta waganga wamebandika vibango vyao magonjwa sugu, yani washajua kabisa maisha ya sasa hivi yameishi kwa karne. Shenzi sana. Vijana fanyeni kazi, vijana wa kiume fanyeni kazi, muishi mnavyotaka. Na nyewe madada fanyeni kazi, pambaneni, sio mnashinda shinda TikTok tu. Shenzi nyinyi. Mnashinda shinda TikTok, mnacheza cheza uchi, alafu mnataka kuishi na mizee. Shenzi. Ndugu lawama, ndugu lawama jamani, ndugu lawama, ndugu lawama, ndugu lawama, ndugu lawama, ndugu lawama, ndugu lawama.
Ndio. Amesemaje? Niambie tu amesemaje? Mke wangu, unamsikilizaje huyo mlevi? Na kitu gani cha kukwambia zaidi ya maneno ya uongo tu? Nisikize mimi mke wangu, mimi si ndo mumeo. Haitaki upaniki hivyo. Ah, niambie amekwambia nini? Halo? Rukia. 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 Amekata. Mlevi mimi anatafuta nini kwani? Ufaa sana. Hata kumwambia nini mke wangu? Huyu hajanijua vizuri ufala huyu.